Ni kweli kwa sababu tumedondosha mbili na tumefungwa mchezo mmoja, kwa hiyo tunazidi kumpa gap, lakini mimi niseme hali kwetu ni mbaya sana.
Simba iogopi kwa sasa.
Sijui hayo maneno anasema wewe, lakini dakika 90 leo dhidi ya Mtibwa tumeenda sare, tumedondosha alama mbili. Nafsi zinatuuma, wajipange kwenye mechi nyingine. Kama wasipopambana mechi na experience, sioni tukifanya lolote, tutapigwa nje ndani. Mimi nakwambia kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi, haina haja ya kuongopeana. Mashabiki wanatuumiza, mashabiki wanajitolea. Hivi fikiria mtu katoka Mbagala leo yuko Mbweni. Fikiria mtu amekuja hapa toka saa 9 yuko uwanjani anaungua na jua. Mchezaji unacheza kama vile uko na shoga yako.
Shabani,
Hamna kitu, hamna kitu. Mimi nasema kwa sababu gani? Hawaonyeshi kama kuna kitu wanataka. Mtibwa ameonyesha kama kuna kitu wanataka. Wachezaji wetu hawaonyeshi.
Kwenye hilo la wachezaji, nadhani ni aidha wachezaji hawana hadhi ya kuchezea Simba kwa maana bado hawajafikia ile uwezo wa kuitumikia nembo ya Simba.
Wanayo hadhi, wachezaji wetu wana hadhi.
Kwa nini wanafanya hivyo?
Ila kama wana kitu chochote wanatuumiza mashabiki, kwa sababu wachezaji wetu ni bora. Leo kama mchezaji wetu alokaa benchi akaenda timu nyingine anakuwa lulu, kwa sababu gani wachezaji wale wanaoanza wasifanye vizuri?
Kama Israel Mwenda sasa hivi ni hatari Israel Mwenda.
Angalia wachezaji walikuwa benchi wote, lakini kwenye timu zingine lulu.
Ndio.
Sawa. Leo Jona kakaa miaka 4 kwetu, lakini kwenye timu nyingine Casemiro. Sasa wachezaji bora tunao, lakini mbona waonyeshi?
Sasa
Sisi tunawaonyesha. Leo tuliokuja huku wote tumeonekana wandazimu, lakini tumekuja kusapoti. Wao wanatulipa nini sisi? Sisi tunachohitaji malipo yetu. Dakika 90 tupate pointi 3, hatutaki chochote. Haya, watu wanatoka wanalia, faida hapo iko wapi? Wanatufaidisha.
Na hiki kinachoendelea, maanake hata usajili unaofanyika kama itakuwa hivi haiwezi kusaidia Simba.
Ya mbele siwezi kusema, lakini leo wachezaji wamecheza ovyo, Tumepoteza game.
Ovyo.
Hata mechi dhidi ya Azam Zanzibar wamecheza ovyo. Kama kuna shida, management imesajili kocha wa viungo, imesajili mwalimu mwingine, ina kila kitu ndani. Wakae na hawa watu watusafishe roho zetu, tunaumia, tunatukanana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu yao.